Tumekubaliana na viongozi wetu wote wamekubaliana kwamba hatuwezi kuwa tunajiita United Opposition na kwa kiti ndogo kama ya ubunge tunapigana wenyewe kwa wenyewe. Ndiposa tumekaa chini baada ya siku mingi, ndugu zetu hao wote wanataka msichana mmoja, lakini tumesema kwamba wote hawawezi kuwa wabunge. Tukakaa chini tukaangalia, tukakubaliana kwamba tutachagua mmoja wao apeperushe bendera ya United Opposition katika by elections ya Malava. Na baada ya kukaa chini tuliona kwamba ndugu yangu Panyako, tumefanya ile scientific research tukapata kwamba ndugu yetu Panyako ako juu kidogo, na vile vile Edgar pia alikuwa amejikakamua, lakini tukipiga hesabu kwamba Edgar akifika kwa debe na Panyako afike kwa debe, sisi wote tutapoteza. So Edgar kwa hekima yake anajua umuhimu wa the United Opposition. Tukakaa chini tukaongeleshana, tukakubaliana kwamba sisi sote tuende tusimame nyuma ya Seth Panyako awe mbunge wa Malava.
Malava is bigger than all of us. And if all of us insist that we want to be MPs at the same time, it is certainly impossible. I've known Seth Panyako for over 10 years, where I've served as his attorney. By the time I've conceded, it is after I've assessed his abilities and indeed established that I'm leaving Malava in safer hands. I want to tell my people back home, retreat is not surrender. It's a strategy to come back stronger. I am 38 years old and I'll come back in a better and bigger way. I want to urge all my supporters to support me in this journey. It has been my most difficult decision I've ever made. I, Edgar Busiega, never concedes.
Kushinda kiti ya Malava haitakuwa tu ni ushindi ya United Opposition, mbali itakuwa ni ushindi ya kuleta heshima kwa jamii ya Mluhya. Mimi naona kule Malava ati wananunua watu kama njugu, wananunua watu kama kuku kwa soko, wanafanya namna hii, uzito wako namna gani, namna gani, wanakurushia mahindi, wanakushika, wakiweka kwa media, ukionekana wamekuajilia. Kwa sababu sisi kama taifa tumekwisha poteza taifa letu, na ni juhudi ya kila Mkenya kupigania kuchukua hili taifa, kurudisha taifa la Kenya katika mikono ya wananchi. Na hii itafanyika kama tunashinda kiti ya Malava na ile ya Mbeere na ile ya Magarini, kwa sababu ile ya Banisa walinunua ule mbunge vile wananunua njugu kwa barabara akaenda. Kwa hivyo mimi siwezi nunulika. My price, I am priceless.
Kiswahili sijui vizuri sana. Najua Kiluhya na Kizungu. So ningependa nizungumze kwa Kimombo. First and foremost, I would like to thank my party leader, Rigathi Gachagua. I would like to thank my deputy party leader, Cleophas Malala. They have offered me a journey which they have supported me immensely. And up to this point, when now we have to make a decision. In my view, Malava is bigger than all of us. And if all of us insist that we want to be MPs at the same time, it is certainly impossible. I've known Seth Panyako for over 10 years, where I've served as his attorney.
By the time I've conceded, it is after I've assessed his abilities and indeed established that I'm leaving Malava in safer hands. I want to tell my people back home, retreat is not surrender. It's a strategy to come back stronger. I am 38 years old and I'll come back in a better and bigger way. I want to urge all my supporters to support me in this journey. It has been my most difficult decision I've ever made. I, Edgar Busiega, never concedes. But as I said, Malava is bigger than all of us. I want to thank everyone. I'll not fail to mention Governor George Natembeya, whom I serve as a personal lawyer and also as a county lawyer. He called me, we met and spoke on the whole idea to look at this thing in terms of the Luhya unity, not me or Seth as an individual. So this is a win for the Luhya person. Therefore, in good faith, I wish to confirm that I support my brother unconditionally. And may God bless you, my brother, as you pursue the journey. I'll support you.
Basi abakabarasi banje mulembe mubereho mubere abalamu muyanzire ku bana. Asante sana. Mimi nitaongea kwa Kiswahili. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru kinara wa chama cha DCP Mheshimiwa Rigathi Gachagua na naibu wake Mheshimiwa Cleophas Malala kwa kufanya huu uamuzi wa kusema kwamba ndugu yangu aweze kunisaidia kwa hii safari. Pia ninataka kumshukuru kinara wa chama changu Mheshimiwa Eugene Wamalwa, naibu wake Mheshimiwa George Natembeya na viongozi wote wa vyama hivi viwili. Na bila kusahau, ningependa kushukuru wale ambao wanatuunga mkono kule Malava kama United Opposition. Napenda pia kushukuru nyinyi kwa muda wa notice fupi sana mlifika hapa Kakamega na kuja huku bila kuuliza maswali. Hawa jamaa wangu hawakuniuliza tunaenda wapi, tunaenda kufanya nini. Hawa walisema walisikia tu mwito wakaondoka wakaja. That's a honor that any person who aspires to be leader must recognize, appreciate that kind of support. Kwa hivyo nawashukuru sana. Sitaenda mambo mengi kwa sababu hii ni safari ambayo tunaanza. Ndugu yangu Edgar, nakushukuru.